Ni Jumanne tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2023. Wadau wote wa soka duniani hii leo wanasubiri kwa hamu na ghamu kubaini mustakabali wa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe. Je, atakubali ofa ya Saudia ama atasalia Paris Saint-Germain kukamilisha mkataba wake ili ajiunge na Los Blancos mwaka 2024? Klabu ya Al Hilal nchini Saudia jana iliushtua ulimwengu wa soka wakitoa ombi la pauni milioni 259 sawia na euro milioni 300 ambayo itakuwa ni rekodi duniani, wakitaka kumsajili Kylian Mbappe ambaye hatima yake hivi sasa haijulikani. Fununu zinaarifu kwamba Paris Saint-Germain wamekubali ombi hilo na kilichokuwa kimesalia ni mazungumzo baina ya Al Hilal kama watafanikiwa kumshawishi Kylian Mbappe kujiunga nao msimu ujao. Kumbuka rekodi ya dunia hivi sasa inashikiliwa na mchezaji wa Brazil Neymar aliposajiliwa kwa euro milioni 222 mnamo mwaka 2017 kutoka Barcelona kujiunga na Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe ni wa pili katika orodha hiyo, manake alisajiliwa kwa pauni milioni 166 mwaka 2017 kutoka AS Monaco kujiunga na Paris Saint-Germain. Ni hatua ambayo wengine wanaichukulia kama dhihaka, akiwemo mchezaji wa NBA anayechezea klabu ya Milwaukee Bucks hivi sasa, miongoni mwa wachezaji bora wa ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani, Giannis Antetokounmpo, akiweka ujumbe kwenye mitandao ya kijamii kuiambia Al Hilal imchukue yeye, maana anafanana kama Mbappe. Kwa upande wake, Kylian Mbappe alijibu ujumbe huo kwa kuweka emoji za kicheko. Inaaminika kwamba Mbappe mwenyewe hivi sasa hataki kuelekea popote, bali anataka kusalia Paris Saint-Germain hadi mkataba wake utakapokamilika mwaka 2024, kisha aondoke ajiunge na timu ambayo ameienzi tangu utotoni, Real Madrid nchini Uhispania. Al Hilal aidha iko tayari kumlipa Mbappe euro milioni 200 kila mwaka, hela ambazo inaaminika huenda zikaongezeka hadi takriban euro milioni 700 kila mwaka. Kisha baadaye wako tayari kumwachilia ajiunge na Los Blancos nchini Uhispania. Klabu ya Atalanta nchini Italia inakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Almeria ambaye ni El Bilal Toure, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Mali aliye na umri wa miaka 21. Wako tayari kulipa zaidi ya euro milioni 27. El Bilal Toure alikuwa pia anawindwa na klabu ya Everton nchini Uingereza, lakini ameamua kujiunga na Atalanta maana Toffees walimsajili Arnaut Danjuma, mshambuliaji wa Uholanzi kutoka klabu ya Villarreal. Kwa hiyo huenda asipate nafasi msimu ujao. Usajili wa El Bilal Toure unamaanisha kwamba Atalanta wako tayari kumwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark Rasmus Hojlund ambaye amekuwa akiwindwa na Erik ten Hag na klabu ya Manchester United. Red Devils wanapanga dau la pauni milioni 60 ili kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo, ingawa Atalanta wanashikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 86. Iwapo Erik ten Hag atashindwa kuishawishi Atalanta kumwachilia Rasmus Hojlund, basi huenda akaangalia kwengine, na inasemekana atajaribu kumsajili Randal Kolo Muani, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Eintracht Frankfurt nchini Ujerumani na umri wa miaka 24, ama pia Mohamed Kudus ambaye ni mshambuliaji kiungo pia wa timu ya taifa ya Ghana anayechezea klabu ya zamani ya Erik ten Hag Ajax nchini Uholanzi. Vilevile fununu zinaarifu kwamba kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat amekubali kujiunga na Red Devils na yuko tayari kutia saini kandarasi ya miaka 5 Old Trafford. Chelsea imekataa ombi la pauni milioni 40 kutoka kwa West Ham United wakitaka kumsajili kiungo wa Uingereza Conor Gallagher mwenye umri wa miaka 23. Inaaminika kwamba The Blues wanataka takriban pauni milioni 50 ili kumwachilia Gallagher. Vilevile West Ham United pia wametuma ombi la pauni milioni 25 kwa Southampton wakitaka kumsajili kiungo mwingine wa Uingereza ambaye ni nahodha wa Saints James Ward-Prowse. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray wamekamilisha usajili wa wingo Ivory Coast Wilfried Zaha. Amejiunga nao kutoka Crystal Palace baada ya mkataba wake kukamilika Selhurst Park. Zaha alijiunga na Crystal Palace tangu akiwa na umri wa miaka 12 na ameichezea timu hiyo mechi 458 akicheka na wavu mara 90. Usajili wa kiungo wa Ecuador Moises Caicedo kujiunga na Chelsea umekwama hivi sasa, manake Brighton wanataka Levi Colwill ajumuishwe katika usajili huo. Colwill ambaye ameichezea timu ya taifa ya Uingereza kwa wachezaji chipukizi aliichezea Brighton kwa mkopo msimu uliopita, na kocha wa Brighton Roberto De Zerbi ameonyesha nia ya kutaka kufanya usajili wake rasmi, lakini Chelsea wamesema hawako tayari kumwachilia kiungo huyo.
Vigogo wa Italia Inter wametuma ombi la euro milioni 15 kwa Aston Villa wakitaka kumsajili kipa wa Argentina Emiliano Martinez. Inter wako kwenye harakati za kuziba pengo lililoachwa na Andre Onana ambaye amejiunga na Manchester United. Olympique Marseille nchini Ufaransa imekamilisha usajili wa winga wa timu ya taifa Senegal Ismaila Sarr. Amejiunga nao kutoka klabu ya Watford nchini Uingereza kwa euro milioni 13 na ametia saini kandarasi ya miaka 5. AC Milan inakamilisha usajili wa winga wa Nigeria Samuel Chukwueze kwa zaidi ya euro milioni 20 kutoka klabu ya Villarreal nchini Uhispania. Inaaminika kwamba kocha wa Arsenal Mikel Arteta anapanga kumsajili winga wa Uhispania Ferran Torres kutoka klabu ya Barcelona. Torres amekuwa akiwindwa na Arteta tangu mwaka 2021 na anamfahamu sana tangu alipokuwa naibu kocha wa Manchester City akiwa anamfunza Ferran Torres mwenye umri wa miaka 23. Vilevile Arsenal, Manchester City pamoja na Chelsea wanamuulizia winga wa timu ya Crystal Palace Michael Olise ambaye anachezea timu ya taifa ya Ufaransa ingawa alizaliwa Uingereza. Olise alikuwa nguzo muhimu msimu uliopita kwa klabu ya Palace. Mwisho kabisa, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England Manchester City wanapanga kumwongezea mkataba mlinzi wa Uholanzi Nathan Ake. Mkataba wake hivi sasa inaaminika unakamilika mwaka 2025 na wanapanga kumwongezea mshahara ili kumshawishi asalie Etihad. Mwisho wa fununu hii leo.